Mi nilikuwa nauliza swali kwa sababu sijui kiini kabisa cha muungano wa Tanzania. Ni swali langu labda ni moja kwamba hivi rais wa jamhuri kwa mfano kama Rais Kikwete labda wakati ule alivyokuwa, ana uwezo wa kuuza au kuingia mkataba na kitu chochote cha Zanzibar, kwamba akaingia nacho mkataba alafu tukaweza kuendelea na yani kama kuibinafsisha labda kampuni ya simu, sijui Zanzibar sijawahi kufika. Kama ni ndio, naomba nielewe kwa sababu sijui mambo mengi sana ya muungano. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua kama rais wa Tanzania anaweza kuingia mkataba wowote na chochote cha Zanzibar. Asante.
Asante bibi, swala lako zuri sana kwa hakika. Nadhani ili ulifahamu na mwenyewe umekiri kwamba hufahamu sana muungano, na bahati mbaya sana ndio iko hivyo kwamba ndugu zetu huko mara nyingi hamkuwahi kujishughulisha kufahamu muungano, historia yake, mkataba wake, katiba yake unavyoendeshwa, kwa sababu haujawahi kuwaathiri. Sasa zinakuja hisia anapokuja rais kutokea Zanzibar, lakini kiilivyo ni kwamba ili kukufahamisha kwanza, hili linahusu muundo wa muungano ambao hatukutaka sisi tumekuwa tukiupinga siku zote upande wa Zanzibar. Muundo wa muungano aliouweka Nyerere kwa interest zake mwenyewe ambazo lengo lake lilikuwa ni hatimaye kuimeza Zanzibar, aliifanya Tanganyika ikawa ndiyo serikali ya muungano. Kwa hivyo Zanzibar imechukua mamlaka yake, au pengine neno sahihi sio imechukua, yamechukuliwa mamlaka yake, hasa yale ambayo yanaitambulisha nchi kama dola. Angalia masuala ya ulinzi, mambo ya nje, uraia, uhamiaji, polisi, sarafu, mabenki, fedha za kigeni. Haya mamlaka labda yamehamishiwa Tanganyika, kisha Tanganyika ikajiita serikali ya muungano. Sasa wenzetu wa mnasema kwamba Tanganyika haina serikali yake. Ukizama kwa juujuu utaona hivyo, lakini uhalisia ni Tanganyika ndio imegeuka muungano. Na ukitaka uhalali wa hilo, sisi mara nyingi tumesema Zanzibar, jiulizeni, mbona watawala wa Tanganyika wanakuwa hawalitaki hili? Sisi tumesema kama muundo huu wa muungano wa serikali mbili ni mzuri, sisi tuko radhi tuendelee nao, lakini mara hii tubadilishe. Badala ya Tanganyika kuwa ndio serikali ya muungano, tuwe Zanzibar ndio serikali ya muungano. Kwa hivyo Zanzibar iondoshe serikali yake na serikali ya muungano ndio serikali ya Zanzibar na Tanganyika ndio serikali yake. Alafu makao makuu ya serikali ya muungano yahamie Zanzibar, wakuu wa taasisi zote za muungano watokee Zanzibar, bunge la muungano liweko Zanzibar, mahakama ya Zanzibar ndio mahakama ya muungano. Yaani mamlaka yote ambayo sasa hivi ya Tanganyika yamefanya ndio ya muungano yaje Zanzibar, alafu nyewe muwe na serikali yenu ya ndani ya Tanganyika ambayo itakuwa haina mamlaka ya mambo ya nje, haina mamlaka ya ulinzi, haina mamlaka ya polisi, haina mamlaka ya uraia, haina mamlaka ya uhamiaji, haina mamlaka ya sarafu, mabenki na fedha za kigeni, haina mamlaka ya baraza la mitihani, haina mamlaka ya mafuta na gesi, haina mamlaka mambo yote ya muungano. Nyinyi mbakie kushughulikia kilimo, viwanda, biashara, maji, nishati, serikali za mitaa huko, alafu hayo mambo mengine ya muungano yote tuwaendeshe sisi kutoka huko. Yaani muundo huu uliokuwa kwa sasa tubadilishe tu reverse. Nilipotoa hoja hiyo ndani ya bunge la katiba, Anna Tibaijuka alikuwa mkali, mdomo ulikuwa unatoka moto. Sasa unajiuliza kama muundo huu ndio mzuri, mbona unatakiwa kwa upande huu tu, kwa upande huu ukigeuka hautakiwi? Sasa tungekuwa na muundo huu ingekuwa vizuri sana. Kwa hivyo kilichokuwepo nini? Serikali ya Tanganyika imejivika koti la muungano na anayoitwa rais wa muungano ndio anasimamia mambo ya Tanganyika. Bahati mbaya kama ndio nimesema, wewe peleleza, tangu ameondoka mzee Mwinyi ambaye mwenyewe katika kitabu chake kasema yeye wala hakuzaliwa hata Zanzibar, katika kitabu chake mwenyewe kasema, lakini tuyaache haya. Tangu kaja Rais Mkapa, tangu kaja Rais Kikwete, kaja Magufuli, Zanzibar ni kama vile imeshasahaulishwa kwamba hata ile mambo ya kupokezana urais wa muungano hayapo tena. Hili mara hii limekuja, naweza kutumia kwa lugha kwa upande huko ni kama limekuja kwa bahati mbaya, ni ajali kwamba alikuwa rais wa muungano Mwenyezi Mungu kamchukua. Kwa hivyo katiba inasema makamu wa rais atakuwa rais wa muungano, lakini sidhani kama ilipangwa tena rais wa Zanzibar, rais wa muungano aje atoke Zanzibar. Kwa hivyo Kwa sasa hivi rais wa muungano huyu angekuwa Samia, angekuwa Kikwete, angekuwa yote, ndio mwenye mamlaka ya mambo ya muungano na mambo yasiokuwa ya muungano ya Tanganyika. Ndio muundo aliouweka Nyerere ambao sisi wanahabari tumeupinga siku zote, na ndio maana leo masuala yasiokuwa ya muungano ya Tanganyika yataamuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, sababu Tanganyika tangu 64 hamkutaka kuwa na serikali yenu, serikali yenu mmeifanya ndio serikali ya muungano. Sasa nimeliuliza hapa kabla hukuingia kwamba kama hoja, kwa sababu hivyo ulivyo frame swala lako kwamba je, rais wa muungano angetoka huko angekuwa na mamlaka kwa upande wa Zanzibar. Suala ni kwamba huko Tanganyika kwenyewe niuliza mimi, na baadhi ya watu wamecomment kwenye upande wa comments kwamba nimetaja mifano ya TICS, wakasema TICS ilikuwa ina muda maalumu, TICS ilikuwa ina wabia kutoka Tanzania. Sawa, mimi la siingii katika undani wa mkataba. Suala la kutoa bandari ukaipa kampuni, kwa sababu TICS hiyo hiyo ilikuwa ina hisa za Hong Kong sehemu kubwa, kampuni Hutchison haijakuwa mjadala, Swissport haijakuwa mjadala. Sasa sizungumzi na mamlaka gani, kwa sababu na nyie mngejadili masharti ya mkataba la si msingetusikia, lakini mlipoanza kuingiza Uzanzibari ndio tukahoji, mbona haya yalipofanywa na marais waliotoka Tanganyika hamkusema kwamba rais wa Tanganyika anauza airport ya Tanganyika, rais wa Tanganyika anauza bandari ya Tanganyika? Ilipokuja Mzanzibari tu ndio hoja ikawa kwamba Mzanzibari anauza mali za Tanganyika, ambaye Mzanzibari wenyewe si kama kachaguliwa, pengine hata msingemchagua, ni kwa sababu tu imetokea accident aliyoandika Mungu kwamba rais kamchukua yeye kawa rais. Sasa umeniuliza nimalizie kukuweka vizuri kwamba je, rais wa muungano ana mamlaka kwa huku Zanzibar? Anayo, na nimefurahi sana mifano uliotoa. Kuna mambo hapa ambayo Zanzibar imepokonywa mamlaka yake. Umetaja hapo mfano wa kampuni ya simu. Sisi Zanzibar hatuna kampuni ya simu. TTCL ni kampuni ya muungano. Zanzibar na Tanganyika, anatuamulia rais anatoka Tanganyika huko, awe Kikwete, awe Magufuli, awe Mkapa kabla yake, awe Nyerere alioanza mwanzo. Posta limeingizwa katika muungano. Zanzibar haina sauti katika mamlaka yake ya shirika la posta hapa. Lakini si hilo tu, kuna mambo ya msingi. TCAA ndio inaamua kuendesha uwanja wa ndege wa Zanzibar. Tanzania Civil Aviation Authority ndio mwenye kutoa kibali cha nani atoe huduma Zanzibar. TCAA iko Tanganyika, na hata siku moja haijai kutokezea mkurugenzi mkuu wa TCAA akatoka Zanzibar, yani Tanzania Civil Aviation Authority. Masuala ya makampuni ya simu haya, TCRA iko Tanganyika, inatuamulia mpaka kampuni za binafsi zinazokuja kuleta hapa. Na mfano hayo ulikuwepo Zanzibar ilipotaka kuanzisha Zantel, ilizuiliwa mpaka Zanzibar ilipotishia wakati wa Dr. Salmin kwamba kama hatupewi kibali cha Zantel, kampuni ya Kizanzibar ya nje iliyokuja kuwekeza Zanzibar, basi tunajitoa katika masuala haya ya mawasiliano, tunakwenda kufufua international code yetu +259, kwa sababu hii +255 tunatumia sasa hivi ni ya Tanganyika, haikuwa ya Tanzania hii. Ilipotishiwa ndio tena ikaachiliwa Zantel. Kwa hivyo yako mambo mengi tu ambayo yametiwa chini ya muungano. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, kuna mamlaka makubwa kwamba masuala yasiokuwa ya muungano ya Zanzibar, iwe ni afya, iwe ni kilimo, iwe ni maji, iwe ni elimu, yote haya katika uwanja wa kimataifa anayekwenda kutuwakilisha ni waziri wa Tanganyika, anaitwa waziri wa muungano sababu hakuna waziri wa kilimo wa Tanganyika, lakini waziri wa kilimo wa Tanganyika anaitwa wa muungano sababu kilimo si swala la muungano. Waziri wa maji wa Tanganyika anaitwa waziri wa muungano, waziri wa elimu wa Tanganyika anaitwa waziri wa muungano. Na wote hawa katika mashirika ya kimataifa wamejihodhia na kujimilikisha mamlaka kutusemea Zanzibar na Tanganyika. Tuliwapa wapi mamlaka hayo? Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mambo 17 ambayo ndio mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika mambo yale 17, na ningekuwa na muda ningekuchambulia moja moja, mambo manne tu ndio ya muungano kwa upande wa Tanzania, mambo 13 sio ya muungano. Lakini leo Zanzibar haijaruhusiwa kwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jamhuri ya Muungano ambayo kwa hakika ndio Tanganyika imejipa mamlaka ya kuisemea Zanzibar kwa mambo ya muungano ambayo ndio ina mandate, na hata mambo ya soko ya muungano yote Jamhuri ya Muungano imejipa mamlaka ya kuiwakilisha Zanzibar. Wakati sisi na Tanganyika, bila shaka, madamu mambo yale si ya muungano, tuna competing interest, tuna maslahi yenye kushindanishwa katika maeneo kama elimu, mazingira, kilimo, afya and so on and so forth. Vipi mtu ambaye mna maslahi yanayogongana akakuwakilisha wewe katika jambo ambalo si la muungano? Hivyo ndivyo. Kwa hivyo kujibu swali lako, si tu katika masuala ya rasilimali, mamlaka ya kidola yenyewe, ule ujana dume wa nchi, sovereignty, Mmeudhibiti nyinyi, Zanzibar imekuwa kila kitu mpaka ikaombe ruhusa Tanganyika. Hiyo ndio hali halisi ya uendeshaji wa muungano.